Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Na shule, na kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa na jukumu kubwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanasoma katika mazingira mazuri. Amesema katibu wa mkoa hapa kwamba huko nyuma tulikotoka, si kwamba wanafunzi hatukuwa na uwezo, lakini shule zilikuwa chache. Nikikupeni mfano, sisi huko nyuma ulikuwa unamaliza shule una uwezo mkubwa, lakini unashindwa kuendelea kwa sababu shule zilikuwa chache. Sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi imefika mahala kwenye kata zinakuwepo shule hata zaidi ya mbili. Ziko kata zina shule tatu, mbili, lakini mpaka sasa hakuna shule hamna kata ambayo haina shule. Pengine tunaona kwamba kijiji fulani kiko mbali, hii shule moja ya kata haitoshi, ngoja tuongeze, na sasa zinaongezwa. Na hizo zote ni jitihada za Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuhakikisha kwamba vijana mnasoma katika mazingira mazuri. Wengine tumesoma huko kwa shida sana. Mimi nimevaa viatu nikiwa darasa la saba nadhani. Natoka Mara, Rorya huko. Kwa hiyo nimevaa viatu nikiwa darasa la saba. Sasa hivi nyie mkiwa chekechea na viatu na soksi na nini, lakini ndio maendeleo. Lakini napofika wakati wa kufaulu, mimi nilirudia shule. Nimaliza mara ya kwanza, si kwamba nilikuwa sina kitu kichwani, nilikuwa nacho, nafasi chache. Nikaenda shule nyingine, nikasoma tena, nikashindwa. Nikaenda tena. Yaani zamani zile shule ilikuwa inakuwa kama wanasiasa. Yaani unashindwa hapa tena unakwenda tena unakwenda mpaka unafaulu. Kwa hiyo kati ya shule 13 zenye wanafunzi 750 tulifaulu watatu tu. Sasa hapo ndipo muone kwamba tumetoka mbali, na ndio maana nilisisitiza hawa form 5 na 6 muwepo hapa. I know form 6 mwezi wa 10, 11 mtakuwa vyuoni, Mungu akiwajalia, mkisoma vizuri. Na ninyi hapa ni wanasayansi watarajiwa, kwa sababu nimeambiwa pana PCB, pana PCM. Those are doctors to be and the engineers to be, not so? Form 5 and Form 6, are you not there? Are you not doctors to be? Are you not engineers to be? Why are you keeping quiet now? Hata mimi nakipandisha pia. Sasa ninazungumza nanyi wanafunzi wa Hombolo Sekondari kwamba serikali imekuwa ikijitahidi kila kunapokucha kuhakikisha kwamba mnakuwa katika mazingira bora ya kujifunzia na kufundishiwa. Serikali itaendelea kujitahidi, serikali ya CCM, kuhakikisha kwamba pale panapokuwa na mapungufu basi yanarekebishwa kadri uwezo unavyopatikana. Tanzania is a developing country, not a developed country. Tanzania ni nchi inayoendelea kukua kimaendeleo, wala haijawa timilifu katika maendeleo. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akisema maendeleo ni hatua. Sisi huko mbali tulikotoka, kati ya wanafunzi 750 wanafaulu watatu, lakini siku hizi mnafuatwa mpaka uvunguni kwamba nenda shule, nenda shule kwa kubembelezwa. Sisi wakati ule mtu alikuwa habembelezwi. Kwa hiyo haya yote yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.